RAYVANNY, tuzungumzie kidogo kuhusiana na mziki wa Bongo Flava. Game imechange sana na asilimia kubwa kwa mimi ninavyoona wasanii wa WCB mmesaidia sana kubadilisha baadhi ya vitu. Kuna wasanii, heshima ile ya msanii, nikianza na kwanza kufanya videos zikiwa na high qualities, tumeanza kuiona wa msanii kujibrand, kuwa na crew kubwa, kuwa na timu kubwa, wasanii kutembea na bodyguard, ingawa watu wanaonaga kama utotototo, lakini ni moja ya branding. Unaizungumziaje hii RAYVANNY na target hasa ni nini kwa wasanii kuweza kuchange vitu ambao wengine wanaamini kwa level zao na uwezo wao mmeupeleka mziki juu sana, alafu wao wameachwa chini sana? So kuna gap kubwa sana kati ya RAYVANNY, labda Harmonize, Diamond, kuna gap kubwa sana na wasanii wengine ambao wako level za chini.
Kwanza mimi niseme tu kiukweli tu katika wasanii ambao wamejaliwa talent, sauti, upangiliaji wa mashairi ni Tanzania. Ukiacha tu Wasafi, tukiacha Rayvanny, sijui Harmonize, Diamond, sijui kuna wasanii wengine wapo wakali sana na ni wa Tanzania, na wote tuna talent kubwa sana. Hicho ndo ninachokiamini mimi. Ila utofauti unakujaga tu pale kwamba ile issue ya jealous, issue ya kutoshirikiana ndio issue ambayo itafelisha sana muziki wetu, kwa sababu kiukweli muziki wetu sasa hivi umepata spotlight. Nikiona maanisha spotlight, umepata attention ya nchi zingine. Yaani ukiambia Wizkid, ukiambia wasanii wa Nigeria, ukiambia wasanii wa nje kuhusu Tanzania, wanajua kitu gani kinaendelea huku. Ukiambia kuhusu East Africa, wanajua kitu gani kinaendelea, maana tayari nafasi tunayo. Ukimwambia mtu unatokea Tanzania, tena anakuwa tena sio mtu wa kukuuliza mara mbili. Anakuwa anajua kitu gani ambacho kinaendelea. So kikubwa ni kwamba kinachofanya uonekane utofauti ni kwamba watu wengi wanatoaga vitu vya serious kuviweka kwenye masiara, wakati hivyo vitu ndo vinatakiwa mtu uvifanye. Mtu kutembea na bodyguard imekuwa ni kama fashion, watu wanaona kama ni majigambo, ni sifa. Lakini no, bodyguard yule haendi pale kupigana na watu. Au watu wanamaanisha kama bodyguard unazuia eti majambazi wasikuvamie. Sio majambazi. Bodyguard kuna vitu vingi anavitake care. Unanielewa sijui? Mimi nikifika sehemu pale sijui chakula cha mazingira pale, mimi bodyguard wangu anaweza kujua kabisa kwamba hiki chakula okay, hiki si sawa. Bosi au maji hapana. Kuna sometimes naweza nikafika nachukua kitu kina brand ya jina la mtu, wanatoa zile tags, wanatoa. Kwa maana yake kuna vitu vingi ambavyo anasaidia. Unanielewa sijui? Kuna vitu vyangu vingine nimesahau, ananiambia fanya hiki. Huyo ndo bodyguard. Lakini watu wanajuaga wewe utaibiwa nini? No, mambo sio kwamba uibiwe. Watu wasiwaze bodyguard ni mtu anakuja kupambana na watu. No, sio hivyo. Lakini pia mtu anatembea na macameraman, uko na watu wako. Mimi nikiwa na watu 10, simaanishi niko na watu 10 wananiambia wewe no man, no. Niko na watu ambao kila mtu anafanya kitu chake. Mimi siwezi kufanya vitu vyote mzee. Anatakiwa DJ aambiwe playlist ni nyimbo ngapi zinawekwa. Wimbo fulani anatakiwa ukatwe hapa. Mtu anayepiga live anatakiwa aambie rekebisha hapa. Hivyo ndo kwa sababu mimi hela ninayoipata siipati mabilioni ya hela. Napata hiyo ndogo ambayo ni risk. Sasa risk tunagawana wengi kwa sababu inapokuwa teamwork inafanya kwamba unachokideliver kiwe kizuri pia. Unaona mimi umekuja hapa sehemu ambapo na rekodi mimi niko na watu sio chini ya 20. Nikiwa na rekodi mimi anaweza kaniambia Vani hapo badilisha hiki. Hapa toa hiki. Huu wimbo mkali. Wako wengi, ile ni team. Kwa hiyo watu wengi sasa jealous zile ndo zinatufelishaga. Tukipendana, kwa mfano Diamond anafanya kazi kubwa. Kwa mfano kaenda Sierra Leone, kajaza uwanja. So chini ya watu 70,000. Alishaenda Pato Ranking, alipata watu, lakini unaambia Diamond imekuwa ni zaidi hata alichokifanya Pato. Ila sasa mbongo anakuambia acha wewe, hiyo ilikuwa festival hiyo wewe. Sasa nikuulize swali wewe. Mtu ukiwa na show una perform peke yako? Labda alifanya show moja tu, kwa sababu maneno alizidi ndo akafanyaga show one mic kaama. Sasa kinachokuja kutokea ni kwamba to appreciate, ili unajua unapomsupport kwa mtu kama Diamond, wewe una mdogo wako ambaye sasa hivi labda yuko form 1 anaenda form 2. Kumbe ni next star baadaye. Unapompush Diamond anapotengeneza mazingira mazuri ya sanaa yetu isogee, kumbe unakuja kusaidia hata kizazi cha familia yako wewe, ndugu zako. Msupport Rayvanny sasa hizi muda huu. Kumbe mimi nitakuja kusaidia watu ambao pengine wewe ni ndugu zako wa kwenye ukoo wako. Unapoenda tu Instagram unatukana, hamna kitu hapo. Manake mtu ambaye ni yuko active kutangaza sanaa yetu, unapomkatisha tamaa, ye binadamu akifika time akasema okay tuache. Wote tukaacha. Akawa hamna mtu yote aloenda, sanaa yetu inafia hapa hapa.
Unanielewa sijui? Lakini Sierra Leone watu wanauliza, bana huyu jana kuna mtu alikuja alijaza uwanja ni Mtanzania. Ukiingia kwa Diamond, kaingia kwa Diamond amekuta pale juu kampost birthday ya Shilole. Hajamfungua Shilole. Hawajaona nyimbo zake zingine. Inakuwa hivyo kwa maana yake mtu mmoja anaweza akafanya watu wengine watambulike. Mimi sitaki kukudanganya wewe. Sitaki kukudanganya wewe. Nakwambia ukweli. Ile wameenda wakina Alikiba kule na kina R. Kelly wakina nini, walifungua milango ya watu wengine pia. Ile Diamond kuenda kufanya nyimbo na wasanii wa Marekani, kuhiti kunini, amefungua milango ya watu wengi sana saizi. Ile Diamond alisemaga mara ya kwanza kwamba msanii mimi nataka kulipwa milioni 10. Kila mtu alikuwa anacheka. Hiyo milioni 10 na perform uchi milioni 10. We. Lakini leo hii wasanii wanalipwa hizo hela. Akasema mimi siendi sasa bila kupanda ndege. Ndege wanapanda maraisi. Maana wasanii walikuwa na ngolika. Anapanda zake ngolika, mate ya Simba, gari inaitwa mate ya Simba, inakupeleka sijui wapi huko. Na walikuwa wanalizika. Lakini Diamond akasema no.
Ndege.
Nataka ndege. Ha, hiyo mtoto pumbavu anataka kupanda ndege. Lakini wasanii wote sasa hivi wanapanda ndege. Imekuwa kawaida. Akaja siwezi kusafiri mwenyewe bila crew. Ha, yani anakuja mwenyewe na watu wake wanakuja kuimba. Bendi. Imekuwa hivyo na watu wana crew zao. Akajaga kwanza kushoot. Kwenye kushoot ndo nakwambia kabisa. Mimi nilikuwa na wasanii, mimi Kilamba kipindi hicho underground. Tuko na wasanii taifa nakumbuka. Yeye Diamond akawa anakuja wanapita nje, unaona kwenye vioo wanafika. Wasanii wote mle ndani walikuwa wanacheka. Dogo na maigizo huyu. Sasa makamera ya nini? Kumbe vile vitu anavichukua, leo hii kila mtu ana cameraman. Akasema Diamond sasa inabidi uwe na wasanii, ndo katutoa sisi na kila mtu anataka naye awe na msanii. Kwa hiyo sasa vitu vingine tuvikubali tu kwamba kuna watu ambao pengine Mungu aliwaweka waje kwa sababu ngoja nikwambie Diamond kwa sababu nafasi alionipa mimi leo hii ndo msanii pekee mwenye tuzo ya BET. Si unaelewa? Kwa maana yake angetaka kwenda yeye mwenyewe, yeye hajaipata hadi leo. Ila nimeipata mimi. Kwa maana yake kanifungulia njia. Si unanielewa? Ndio hicho ninachokisema hapa. Leo hii ukinisupport mimi, usipoleta mambo ya kukunja roho. Kama ukijua watu wengi sana ambao tutawasupport pia. Unanielewa sijui? Kwa mimi ninachopenda ni kwamba huu muziki ni biashara kubwa. Kuanzia kwenye digital mpaka kuja kwenye mambo ya shows, mpaka kuja kwenye vitu vote, inatakiwa tusapotiane, tuache chuki. Hata Watanzania wote walioko nje, walioko wapi, tuwe proud sisi wenyewe kwamba okay, Mtanzania mwenzetu anafanya vizuri, tumsupport. Wasanii wengine wadogo wanaotoka wanafanya vizuri, tuwasupport. Tukishakuwa na roho moja hiyo, wa Nigeria wale wanasapotiana. Wa Nigeria wale wanaweza kaingia klabu, wanakwambia tununui chupa yoyote, sababu chupa zinauzwa bei, chupa simaanishi chupa hizi sijui milioni 300,000 mola laki. Chupa inauzwa milioni 5, meza dola. Watuchukui meza milioni 20, tuchukui meza mpaka ipige nyimbo ya Nigeria. Inapigwa. Uko chuoni wasanii wa Nigeria, wale wanafunzi wa Nigeria wanaoplay ngoma wenzao za wasanii wao. Ndio maana wakienda pale kama London wakina Wizkid wanajaza. Sababu kwanza wanaimba Kiingereza, nyimbo zao zinaiti nchi zote. Afu pale pia wa Nigeria wanasapotiana. Kwa hiyo huyu anamchukua rafiki yake, anamchukua rafiki yake, anamchukua rafiki yake, wanajaa. Sisi tunaweza kujaa. Kwa sababu sisi tunaimba kudengwa. Nikisema kudengwa maana yake sisi tunaimba lugha ambayo ni kubwa, kwa sababu Kiswahili kinakuwa kikubwa. Lakini sasa tukikisapoti ndo tunatangaza. Unanielewa sijui? Lakini watu wanachuki. Wewe umeshinda tuzo na unaniambia atapokelewa na mama yake. Sasa jamani, nipokelewe na mama yangu tena, si ya kwetu wote hii.
Ya Mungu wa Tanzania.
Atapokelewa na mama yake. Unaweza ukawa umetisha, umeua. Kawaida. Hii jamani, Diamond kajaza Sierra Leone.
Hiyo ni festival.
Hiyo show ni festival. Sasa jamani, ulitaka iwe nini? Ya klabu. Akipiga klabu, sebleni hapo. Hiyo ni kama story ya mtu mmoja. Alipita na punda. Unaelewa sijui? Wakati anapita na punda, kampakiza mtoto kwenye nini? Kwenye punda. Yeye anatembea. Akatokea mtu mmoja, huu sasa ndo utumwa huu. Yaani baba wewe unatembea, mtoto atakuheshimu vipi sasa? Eti yeye kapanda, baba wewe ndo unatembea. Ukijichoma wewe safari inaendelea hiyo. Jamaa kaona kweli bwana. Akapanda yeye na mwanae.
Kamshusha mtoto. Okay, wote.
Logani jamaa sio tamua punda. Watu wawili mmepanda punda.
Kamshusha mtoto.
Kaona acha nishuke, acha nimshushe mtoto. Maana alitoa wazo la kwanza akashusha mtoto. Anatembea. Ha, baba na roho mbaya jamani.
Mtoto anatembea
Mtoto anatembea kapanda. Kaona sasa basi watu tushuke atembee punda tu. Huu ndio upumbavu gani sasa? Yaani punda anatembea hajabeba hata jiwe.
Unanielewa sijui? Yaani watu hata wafanye kitu gani hawawezi kusupport chochote.
Yeah, sure.
So nachosema ili tufike mbali tusapotiane, muziki usogee.
Kabisa. Tuzungumzie kidogo kuhusiana na Wasafi Festival ambayo ilimalizika majuzi kati hapa Dar es Salaam. Ulifanya kitu ambacho watu hawakutarajia. Rayvanny alipanda akafanya show akashuka, baadaye akaja kwenye gari kapanda juu. Ile idea ilikuwaje kwanza?
Yaani idea tu ambayo nilikuwa nimefikiria, yeah. Lakini sasa ilitakiwa nianze vile, ilitakiwa niingie vile. Ila sasa ilikuwa time imeshaenda, kwa ikabidi tu nifanye mara ya pili. Lakini ilikuwa ni plan ambayo tumeiplan ya show. Niliwaza tu kwamba hivi what if naingia na gari ilikuwa na ma fireworks, ilikuwa na manini, ilitakiwa vitu vyote vifanyike pale. Sema tu kwa sababu ya time. Lakini kitu ambacho nilikuwa nimekiplan ni ideas tu ya show.
Okay, sawa, hongera sana kweli, lakini watu walilalamika kwamba Diamond aliperform muda mrefu sana, wasanii wake kawabania sijui dakika ngapi ngapi, Rayvanny sio perform vipi?
Yeah.
Kama ulivyozungumza watu wanaongea.
Sasa ndo mambo ya punda hayo. Ningepanda mimi muda mrefu. Sasa Diamond tamasha lake kamweka Rayvanny muda wote. Tungeperform wote muda mdogo. Sasa ndo nini?
Yeah, sure.
Tungeperform wote muda mrefu pia angeongea show ndefu. Kwa mtu hawezi kuacha kuongea bro.
Sure. Ya, Rayvanny, mimi nikupongeze kwanza. Umejaribu kutoa mziki ya hit song kali ambazo zimesambaa sana duniani. Tunasema Bongo Flava to the world. Hongereni sana kwa hilo wasanii wa WCB na wengine ambao hawako ndani ya WCB wanaosukuma mziki wetu kwenda mbele. Tuwapongezeni sana kwa hilo. Kama hatujapongezana basi hakuna mtu atakayotoka Kenya, Uganda aje tupongeze siki bongo bongo bwana. Rayvanny, tuje kidogo kuhusiana na maisha yako kwenye mambo ya mziki hapa. Tumekaza sana, tuko vizuri nini, lakini kama hatuwezi kufanya vitu vizuri tukafanikiwa, tukatoboa, tukawa na furaha, tukawa na nini, kama tunakuwa hatuko sawa na wale wenzetu wa ubavu wa pili, you understand? Kama hatuko sawa na mama watoto na watoto, mara migogoro, mara hivi. By the way, hii issue haijakaa sawa sana na the way watu wanavyoizungumzia, na tunajua Rayvanny sio mtu wa kiki, lakini inavyoenda sasa inaenda watu wanazungumzia na kwa kiki, inaenda kuwa kiki.
Kiki, unajua ngani tafsiri ya kiki? Kiki bonge na imekuwa kama ni kitu cha kutengeneza ili watu wakuongelee.
Attention.
Attention. Sasa mimi nataka niongelee kwa lipi? Wakati Mungu ananijalia napata show zangu, nyimbo zangu natoa watu wanazipenda, natafuta kiki ndo kitu gani?
Yani
Lakini pia kinachokuja kutokea ni kwamba ukishakuwa mtu maarufu, chochote unachokifanya watu watakidiscuss. Sio, unanielewa? Kudiscuss maana yake hicho kitu kinaongelewa kila sehemu, mtu anakiongelea. Sasa mtu lazima kitafsiri kwenye tafsiri ya kiki. Lakini kuna kama ni kiki, kuna vitu vingi vya kufanya kiki. Lakini sio vitu ambavyo viko sensitive, bro.
okay, wanasema kwamba labda uliamua kutengeneza hivi ili kumpatia dili mama watoto, watu wamzungumzie sana.
No, dili yake imekuja before hata kabla hatujagombana. Hata watu waliofanya nao mimi niliongea nao pia. Umeelewa sijui? Na so hao tu washamtafuta watu wengi. Kila siku wanamtafuta watu wengi, lakini kuna wengine tunashindanaga nao bei, wengine ilikuwa tunapishana nao, wengine ilikuwa inaenda hivi inaenda hivi, lakini hamnaga hiyo eti kama unafanya kiki, tukifanya hii kiki Jumanne lazima waje watu, hawezi kufanya hivyo.
Inavyoonyesha Rayvanny ulikuwa unambania sana mama watoto sana, kwa sababu baadhi ya vitu ambavyo unataka kufanya Rayvanny ulikuwa unaminya acha.
Fanya nini?
Baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa unataka kufanya labda kwa ajili ya kama maisha nini, acha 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 acha, mwisho wa siku labda ikashindikana, akaamua naye afanye vitu.
Ya ndo.
Hii imekaje kwako kama mwanaume rijali na kwa utaki kumtakia mafanikio mwanamke naye afanye vitu vyake?
Sasa mimi hapo sijaelewa. Yaani kinachokuja kutokea.
Kutokana na meseji yako ni kuna vitu ambavyo ulikuwa unamzuia asifanye, labda biashara zake na nini, umeelewa?
No, hamna mwanaume anaweza kufanya hivyo bro. Yaani huwezi kufanya hivyo. Mwanamke wako anataka kufanya biashara useme acha. Mwanamke wako anataka kufanya kitu cha kuleta hela ambacho kina faida kwa familia ukasema acha. Huwezi kufanya hivyo ukiwa kama mwanaume wa kweli. Hamna. Lakini sasa kuna vitu vingine ambavyo ni vibaya, kila mwanaume lazima atamkataza mwanamke wake. Hata wewe kitu kibaya huwezi kumruhusu mwanamke wako akifanya. Lakini mimi ni mtu wa kumsupport sana. Ni mtu ambaye nimekuwa mpaka watu wamemjua, mpaka watu wamefanyaje, ni mwanamke, alikuwa ni mwanamke wangu ambaye mimi namsupport kwenye kila kitu. Yeah. Kwa issue akisema eti umkataze, umkatalie, asifanye, no no no. Hamna mwanaume anaweza kufanya hiyo.
Okay. Kwa hiyo kwa maana hiyo Rayvanny, tulianza hizi migogoro ilianza muda sio ngoma ya I Love You na yule ya mwanadada ambao umefanya naye kwenye kama video vixen kwenye ngoma yetu I Love You ambao amezungumziwa sana dada watu. Hatujajua watu wanamwataki kwa nia kweli au
Labda niweke clear. Mimi na mwanamke wangu, ugomvi ambao tumegombana mimi na yeye, nafikiri tunaujua mimi na yeye. Lakini kuhusiana pia na I love you, hiyo ni vixen kama wengine tu. Nimefanya kama nilivyo shoot na watu wengine ndo nimeshoot na yeye.
Hakuna mapenzi pale. Yeah.
Lakini sasa kilichopelekea hivyo maneno yote ni unahisi ni nini?
Ndio nakwambia kwenye issue ya kusema kugombana mimi na mwanamke wangu, mimi na yeye tunajua tumegombana kitu gani. Lakini speaking about I love you na yule video vixen, ile ilikuwa ni video tu. Labda kwa sababu tu dem kapoa, mwenyewe kwenye kichupa nimepoa mpozo. Watu wanaona kama kuna chemistry na nini, lakini no string attached.
Okay, sawa. Lakini huoni kama malezi ya mtoto hayatakamilika vizuri kama baba na mama watakuwa na vitu ambavyo misunderstanding zitakuwepo nyingi sana?
Labda niseme tu kwamba familia ni familia na mambo ya miziki ni ya miziki.
Kazi
Afu hususan kamera, kwa sababu mimi niko na ndugu, niko na watu ambao wananizunguka. So nachokiongea hapa kiishi hapa, kinatembea sana. Ndio maana nasema vitu vyangu vya familia yangu huwa sipendi sana kuviongelea.
kinatembea.
Lakini nasema tu kwamba mimi ni mtu ambaye wewe unajua, mimi ni mtu ambaye sina scandals, ni mtu ambaye mambo hayo si mwanamke huku mwanamke kule, no. Mambo hayo sio mambo yangu mimi. Kwa hiyo niseme tu kama kilichokuwa kimetokea hapa kimeonekana, kibaki kama kilivyoonekana, lakini mimi I'm not ready to talk about family.
Okay, sawa.
Yeah.
Basi tumpe shout sana Fahim kwa kitu ambacho amekifanya, na kwenye press yake alikushukuru sana Rayvanny kwamba anakushukuru.
Oh yeah. Oh yeah. Yeah, kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Me I'm so proud of her sana. Yani akiwa anafanikiwa yeye, maana mtoto wangu anakuwa kishua. Baba na mitonyo, mama na mitonyo, sasa mtoto anazidi kuwa kishua. Kwa hiyo kwa mimi mwenyewe na support ya sana.
Anavimba. Okay, yeah, tumpe shout sana, hongera sana Fahim, lakini huyu ndo baba watoto naye anatoa shout zake. Alafu pia mimi nataka kumwambia Diamond maneno mawili tu. Tuna maneno gani ya kumwambia?
Maneno mawili tumesema hivi. Chapa kazi.